Jezi hii itakuwa ni kielelezo cha umoja wetu na mapenzi yetu kwa timu yetu ya Taifa Stars, lakini zaidi kwa uzalendo kwa nchi yetu. Jezi itakuwa ni kielelezo cha utanzania wetu. Jezi itakuwa ni kielelezo cha vipaji tulichonacho ndani ya nchi yetu, kwa vijana wanaocheza kuanzia mtaani mpaka kufika kwenye level ya kucheza kwenye mataifa mbalimbali. Jezi inakwenda kwa utambulisho wetu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ndio nembo yetu kwenye upande wa michezo, na ndio maana Rais wa TFF ameamua kuipa heshima kubwa, na nyinyi waandishi wa habari mmeitikia kwa kuipa heshima kubwa. Naomba na wananchi waipokee kwa heshima kubwa. Jezi hii tunayoizindua leo ni jezi maalum kwa taifa letu, lakini ni jezi ambayo haipaswi kutengenezewa mizengo. Haipaswi mtu kukaa na kutengeneza kiwanda chake bubu na kufyatua hii jezi. Haipaswi mtu kufoji hata logo au nembo ya jezi, kwa sababu moja tu, kwa sababu ndio kielelezo cha taifa letu kwenye upande wa michezo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye aliona kwenye tangazo la jana la TFF ya kwamba leo itazinduliwa jezi, tayari ameshaanza kuangalia ile logo ya jezi yenyewe, kama ambavyo wameanza mchezo wa kubadilisha na kutengeneza vitambulisho vya wamachinga, kuvifoji, na walivyo wajanja wengine wanaweka wembe katikati, wanazipanga pale zile nyembe ili ukiikunja inaonekana kama inakunjika. Kama tulivyoweza kuwabaini, naomba kuahidi pia atakayefanya mchezo huo wa kudurufu jezi kwa njia za panya tutamkamata na hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Na hii sisemi tu kwa sababu ni mkoa wa Dar es Salaam, nasema kwa sababu TRA ndio wamehusika na ile nembo inajulikana, na ziko taratibu mtapewa na viongozi wetu hata ukitaka kufanya biashara au kuziuza zile jezi. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, kwanza wote tuwe walinzi wa jezi zetu, lakini la pili tusiende kununua mahala ambako hapajulikani. Lakini la tatu tuhakikishe tunanunua jezi inayotambulika na TFF, inayotambulika na serikali. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya jambo la maana sana. Lakini tukinunua jezi mtaani kwa watu ambao wamefoji, si tu kwamba tutakuwa tumewaangusha TFF wala TRA, lakini bado tutakuwa tumewaangusha hata wapenzi wetu, wachezaji wetu wanaowakilisha timu yetu ya taifa nje ya mipaka ya Tanzania. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana TFF kwa kuona umuhimu wa kuwa na jezi maalum, na niwaombe sasa wananchi ya kwamba kila mtu ana jezi yake. Mimi ukinifuatilia utakuta na jezi za ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini ili ukamilike kuwa Mtanzania ni vyema ukawa na jezi ya Taifa Stars. Na jezi yenyewe ndio hii ambayo leo tunaizindua. Kama wewe ni mpenzi, kama wewe ni shabiki, kama wewe ni Mtanzania, kama una t-shirt zako 20, 10, 15, 9, na kuomba hakikisha katika stock au kwenye nguo zako au kwenye kabati yako au kwenye begi lako una jezi ya Taifa Stars. Na jezi hiyo ndio leo ambayo tunaizindua. Kwa kama unapenda kuwa na weekend unavaa t-shirt yako. Na kwa sababu bado hatujapata vazi la taifa, ningeomba basi t-shirt au jezi ya Taifa Stars ikute inatumika kama t-shirt ya taifa wakati tunaendelea kufanya maandalizi ya kupata vazi la taifa. Kwa hata hapa Dar es Salaam nikipita mtaani nikipata taarifa ya kwamba umekamatwa, umepelekwa kituo cha polisi kwa uzulaji au kwa jambo fulani, mimi nitawauliza tu wale polisi, amevaa t-shirt gani? Wakisema amevaa jezi ya taifa, unaachiwa. Kwa sababu wewe unaonekana tayari ni Mtanzania. Kwa kama unataka huko uishi vizuri huko mtaani, kuepuka epuka hivi Vikwazo vya vituo vya polisi kwenye mkoa wa Dar es Salaam, wewe hakikisha jezi yako ya taifa iko wapi? Unaweza kuwa unavaa shati lakini mambo ya kubadilikia, t-shirt iko ndani unaitoa. Mimi nikijua tu kwamba huyo alikuwa na jezi ya taifa, basi huyo najua kwamba ni Mtanzania, ana upendo na nchi yake, lakini zaidi anasapoti vijana wa Kitanzania waliotoka kwenye familia maskini wanaopeperusha bendera ya nchi yetu nje na ndani ya taifa letu. Kwa hiyo naamini kabisa wananchi na wapenzi wa mpira na Watanzania kwa ujumla tutaiunga mkono timu yetu ya Taifa Stars kwa kuwa na jezi zetu, na ingependeza zaidi. Lakini mwisho, wenye blog wote, sio dhambi ukivaa jezi yako ukaenda kwenye cover story, sababu ile inakutambulisha kama mzalendo na mpenda mchezo. Na mimi naomba kwa miungu wote ya kwamba Taifa Stars iendelee kufanya vizuri huko iliko. Na mara mwisho wakati naongea na captain nimwambia, bana, najua mmeondoka kinyonge. Najua mmeondoka kinyonge, sababu bado tulikuwa tunahangaika ratiba, lakini tukajikuta kwa sababu ya kukubalika kwa hizi mechi mbili za urafiki na za maandalizi, kwa ratiba yetu ikavurugika. Lakini tulikuwa tunatamani sana sana tuwasindikize kwa kila namna, na si mpango wetu ulikuwa ni kuwasindikiza kwa baskeli. Sasa usiniulize tulikuwa tunaendaje Egypt kwa baskeli, lakini tunataka tuwapeleke timu ya Taifa Stars kwa baskeli, ambayo dunia nzima ingejua ya kwamba Tanzania wana mapenzi na mahaba na timu yao, na wamesafiri kwa baskeli mpaka hapo tulipofika, ambapo wao watatambua. Lakini mwambie nendeni mkiamini Mungu, sababu mpira pamoja na maandalizi yote, mipango ya Mungu haiwezi kuepukika. Mungu akitaka la kwake, kama alivyotaka la kwake kwa yule ndugu yetu mcheza ngumi yule. Mcheza ngumi alikuwa anajiandaa kwa kutumia matairi yale. Wote tuliona clip zake. Wakinya. Matairi yale ndio anatumia, anapiga boksi zake pale na nini, hana chochote, nondo zake zenyewe kaweka zege. Lakini anaenda kumtwanga mtu Kenya na akachukua kombe, akachukua mkanda. Kwa mambo mengine haya ni Mungu akiweka mkono wake, haijalishi mazingira yakoje. Sina maana ya kwamba tuwe na mazingira magumu zaidi ili Mungu aonekane, hapana. Lakini mazingira magumu zaidi ndio yanaonyesha utukufu wa Mungu, wa kwamba anafanya katikati ya mazingira ambayo mimi mpenzi wa Barcelona sikutegemea kama tungepigwa tena zile tuliporudi kwa ndugu zetu wa Liverpool. Mpira tuliowapiga kule Spain sikutegemea kama tungerudi kule tukapigwa vile. Sasa angalia Messi na uwezo wake wote, lakini alipotea siku ile mle ndani. Maana yake nini tu? Siku Mungu akipanga la kwake linakuwa. Basi nimalizie kwa kuomba.